Asalamu alaikum.
Bwana waalaikum salam, kwema kaka?
Mimi niko vizuri, upo vizuri?
Ah, sana. Kuna shabiki wa Simba saizi ananuna.
Upo vizuri kabisa?
100%.
Licha ya suluhu.
Yaani sasa si hatuhesabu suluhu. Suluhu ni mwamuzi na watu wengine, si tumeshinda mechi.
Mechi umeshinda.
Ndo kanuni hiyo, ndo maana haki ikawekwa. Si tumeshinda mechi na wanakiri wote. Sasa sheria imewekwa kama refa akukubali inakuwa hiyo mechi, lakini sisi tumeshinda mechi, tumeshinda goli halali na hatothubutu kwa sababu chawa wako watatu wanaotusumbua sana. Yuko Ansi Rafaeli, yuko kina Mkalaboko na yule nani yule wanafanya kazi pamoja, taja bwana Ambokile, umenielewa? Yuko na yule hata yule Justin Kesi yule ni chawa. Wale ni mainfluencer wa Yanga.
Kia huko.
Justin Kesi ni influencer wa Yanga. Mkalaboko na Ambokile pamoja na Ansi Rafaeli ni kama mimi unaniona hapa. Hao ni mainfluencer.
Twende kwenye dakika 90. Nini ambacho umekiona kwenye upande wa kiufundi zaidi?
Naam. Kwanza nikwambie mchezo wa mpira bwana ni mchezo wa ajabu sana. Mchezo wa mpira unahitaji umoja, mawasiliano. Umenielewa vizuri? Umoja, nitumie lugha za Kiswahili, mimi Kiingereza sikijui. Lugha za Kiswahili. Umoja ni hali ya kujituma, kila mmoja ajue anachokifanya katika uwanja. Wale wachezaji unaona ni professional wote kiujumla, lakini wanashare vipi professional? Umenielewa? Yaani mmechukuliwa na mwalimu, na mwalimu kazi yake, siku moja si nisema kituo chako, kazi ya mwalimu wa mpira ni kutoa mpira kutoka kwa golikipa mpaka kufikia goli la adui. Kazi ya wachezaji tactically kuugeuza ule mpira kuweka katika wavu. Sasa nyinyi mkiitwa professional na mko pamoja, ni lazima muonyeshe kuwa si ni kweli professional. Jana kitu nilichokiona kwa mwalimu Baka jana ni kuwa amefuatilia dabi zote zilivyo, kaja kugundua sehemu kubwa ya dabi ambayo huwa inatupa gharama ni mipira ya kustukiza, sababu miongoni mwa timu duniani hazina mfumo ni mbili, ni Manchester na Yanga. Hizo hazijai kuwa na mfumo, yaani huwa wanabutua tu na mimbio katika uwanja.
Manchester na Yanga.
Yanga wanakimbia kaka, swala la kukimbia siwezi kubishana kwenye maiki, wana mimbio ambayo haina mwelekeo. Sasa professional player wa Simba jana wamefanya kitu kikubwa sana. Kwanza wamewafundisha Yanga kwa hivi ndio mpira unavyochezwa, kiacha matokeo mnaopewa na Mungu wanapata penati wananyimwa, afu nyinyi mnapewa. Umenielewa? Sisi tunafunga magoli tunanyima. Kwanza hivi ndio unavyochezwa mpira. Jana mpira umechezwa katika ufundi mkubwa sana. Sisemi tu mwalimu Baka. Katika asili ya ualimu niliwe kukwambia, mimi nimesomea ualimu, mimi ni mwalimu nizungumza naye. Katika asili ya ualimu kwenye mpira kuna muda ukijua na professional wengi usilazimishe kutengeneza mfumo. Wape majukumu katika akili, kwa sababu mpira unachezwa na vitu viwili, tayari wa akili na mwili. Unamwambia ujue ni professional player, kuweka mfumo tutachelewa. Simba wanataka matokeo. Simba wamechoka na hali. Sasa kama professional player tutautoa mpira kuanzia hapa kwenda hapa kwa staili ya kila mtu amuone mwenzie yupo uwanjani. Ukiwa na mpira nendeni mkamdai mwenzenu mapema, ni muonyesheni kwamba si tupo tunahitaji mpira. Mkiwa hamna, anapokwenda kukaba mwenzio, wewe kuwa mtu wa pili katika kukaba. Mambo haya unayapata kwa wachambuzi wa Simba na influencer wa Simba. Akija hapa na solo atakachoongea utumbo mbele nyuma nyuma mbele. Si ndo tuna haki ya kuzungumzia mpira. Umeelewa sijui? Kwa mwalimu Baka akafanikiwa katika hatua ya kwanza kwamba wachezaji wacheze kama the team, washirikiane kila eneo ambalo litakuwa mpira upo, kuwe na watu wawili mpaka watatu ambao watasaidia. Tukaenda kuwini mechi na hii ni waondoe shaka mashabiki wa Yanga ambao wanadhani pengine uwepo wa Pacome ndio umewanyima ushindi. Wamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa lipi?
Yaani ndo idara tungewafunga mapema kwa sababu yule jamaa kwanza uakabi katika uwanja. Pili, yule jamaa ukiacha swala la bahati ambayo siwezi kulizungumzia kiprofessional. Haiamki kila siku brother, ni mchezaji anapokonywa mpira mara nyingi zaidi kuliko mtu mwingine. Jana walikuweko uwanjani Yanga walitukera, hawapokonyeki mipira. Hatukuwa na mtu kama Pacome ambaye angetupa mipira mingi, yani ungeona zaidi ya tulichokifanya. Mimi nimekwambia kiprofessional na timu ingejiamini. Jana timu imerudi nyuma, Yanga ilikuwa timu ya pili na inatakiwa kuwa hivyo. Hata Mungu ameumba timu ya kwanza Tanzania Simba, ya pili Yanga. Sababu hata katika ubora Afrika Mashariki na Kati si ndo wa kwanza. Sio katika kanuni yetu, ni Mungu mwenyewe ameleta vilabu vya mpira, akaleta na wanasiasa. Simba ni klabu ya mpira. Sisi tunashukuru jana Yanga kutii, kujua kwamba sisi ni wakubwa kwa wao, wakae nyuma ya mpira, ni wao wenyeji, wamechagua uwanja, wameuita Guantanamo, tumeenda kuwafundisha mpira hapo hapo. Hiyo ndo Simba Sports. Hiyo kanuni ya kwanza. Wewe nisikilize, mimi upo na mwalimu. Sio na pressure. Mimi sio na solo Yanga wewe, mimi naitwa Saif.
Sawa Sefu, twende.
Sawa eh? Jambo la pili, eneo ambalo sisi tulikuwa tunaumia sana.
Nisilisahau sasa eneo hili, nimemweka mwamba hapa. Mimi nimetoka naye Tanga juzi. Press ya mwisho kama unakumbuka, hata humu tuliifanya kwa Shabani Mpira Pesa. Mimi nilipopewa kuongea nilitumia dakika 3 tu. Sasa nilijiamini dakika 3 kwa sababu ya ubwa mdogo. Na nikamwambia lazima leo Dar es Salaam watu alau wakuone kidogo. Mimi Sefu nina watu bwana. Mimi dua Yanga hujua washirikina sana, washamba kweli kweli brother. Wewe nisikilize mimi, afu iweke kama ilivyo, yani washirikina. Unajua Yanga hata wa kawaida tunaokaa nao wachawi wachawi, wewe kuwa makini. Rafiki yako akiwa Yanga kuwa makini. Na mimi naye mmoja hapa nampita pita. Yupo namuona mbele yangu. Umeelewa sijui? Hilo eneo si ndo tunaenda kufanikiwa. La pili, kwa sababu ilifika wakati Simba usasa ulikuwa mkubwa zaidi, usiwe msasa Afrika. Na ni wasii viongozi wetu. Haya mambo kweli ni ya nyuma ya pazia na Mwenyezi Mungu hakuyazungumzia katika nguvu kubwa. Tusiwe wasasa katika Afrika. Ishi katika mila na desturi za watu. Nitakupa mfano. Mimi Muislamu, nende katika Biblia. Baadhi ya manabii walipata changamoto wakati wanafanya shughuli zao. Lakini haikuwa hivyo kwa Paulo. Anasema mimi nilikuwa Mwarabu nilipokuwa na Waarabu. Umenielewa? Na mimi nilikuwa Mwisraeli nilipokuwa na nani? Ndio tunapasa kuwa sisi, jamii zetu zinaamini. Yaani wachezaji wetu sisi wanaamini hivyo. Mimi nilisimamia mechi fulani. Nakupa faida tu brother. Za kawaida mtaani tukachelewa kwenda kwa mganga. Nikamwambia jamaa mmoja anafahamu Kiarabu, nikamwambia andika kwa Kiarabu, neno litafsirike Kiswahili, cheza kwa bidii. Akaandika akawapa wachezaji. Tuliposhinda mechi wakasema huyu mganga tusimuache. Umeelewa eh? Ila mmoja miongoni mwao kenda madrasa, alipofungua tu neno la Kiarabu cheza kwa bidii. Lakini kwa sababu aliamini tumekwenda kwa nani? Kwa waganga. Na hata wachezaji wetu wana wajua Yanga sio watu wazuri, ndio timu imeongoza kuruka geti mara 28 mwaka juzi na mwaka jana. Una takwimu hiyo? Sasa swali la msingi, walikuwa wanakwepa nini getini? Wewe tusaidiane, kulikuwa na nyoka pale, kuna sumu. Ni kwa sababu ashaambiwa na mganga. Hata tumwakamata Zanzibar kila alipokuwa wanakanyaga. Sasa ukiacha Zanzibar, mimi nimefanya dua ya maana, mimi nafunga shaka, mimi Muislamu. Na ustadhi hapa Omari, piga dua kwa kweli. Mimi nimetoa hadi mbuzi. Mimi leo ilikuwa inaniuma, sisi tunafungwa na mabumunda shekhe. Watu mpira hawajui, mpaka waamuzi wawabebe ndio wapate matokeo. Sasa si jana kawaambie, si tulishinda mechi jana. Aloigawa pointi moja moja ni muamuzi na atakwenda kutujibu kwa mujibu wa Karia. Nasubiri swali kwako. Umenielewa? Lakini sisi tumewakamata kwenye idara ya mpira, tukawakamata na katika idara za ushirikina. Hii sisi tumefanya dua kwa sababu shekha wangu bwana hapa sio mganga wala sio mchawi, ila ni mtu wa dua. Unajua kuna watu wanatangaziwa huyu mganga sio nini, wewe ogopa hao matapeli. Huyu bwana anafanza dua. Nimemweka mbele wana Simba wajue kwamba bwana Sefu hakulala. Kama ile tuliomba kutoka Mpira Pesa, lana ishaanza, Yanga waelewani na imeanza kumshika Manara. Lana imeanza kumshika Manara, hawamtaki sasa. Inakuja kwa Ally Kamwe, ikitoka inaenda kwa injinia, kwa sababu Manara anasema kwa kumbe injinia hashauriki. Ikitoka atakwenda kwa hao viongozi wa serikali, tusiwataje, wana mamlaka makubwa ambao wamemuelekeza muamuzi. Sasa kafanye wewe review, sijui ndio mnaita, sijui mkafanye, mimi sijui Kiingereza, nilikwambia toka mwanzo, karudie mechi. Bendera ya offside imesimama baada ya mpira kuingia wavuni. Chukua faida, inakupa tena. Bendera ya offside imesimama. Yaani mpira unaingia wavuni na ndo bendera inasimamishwa, maana yake lilikuwa agizo. Yaani pale hakuna offside na walijua, ila wameuchuna wakajua yule kipa wao Jijiala ataitetea isiende wapi. Sasa yule mtu wenyewe unatetea akacheza mpaka nani? Mnahitaji hii timu hapa Arabuni hapa. Taja walotupa kwa mkopo mwalimu Wydad. Kacheza chini ya walimu waangalizi miongoni mwa mabenchi makubwa ya ufundi Wydad imo ina walimu 12 pale. Yaani ukiacha wa viungo na walimu wengine. Kachezeshwa yule mtoto yuko chuo chengine. Sisi tuna walimu 8. Watu wanashangaa Matola anakuja mwalimu msaidizi. Yanga walimu wawili tu, mwalimu na mwalimu msaidizi. Sisi tuna 8, mabenchi madogo. Yule ni professional, alipoona ile ngoma yule katika kichwa akatia wavuni. Unaingia, manake lile ni agizo. Sasa tuambie wa viongozi, nyie agizeni, chukueni na nyinyi filimbi. Yaani tunakuelekea tunashindana nyinyi kulingana na mnavyotaka kwa sababu tushawaelewa. Nasubiri swali kwako.
Twende kwenye tukio la Young Africans na wenyewe Dube ukiangalia kwenye picha za marejeo umuoni akiwa katika eneo la kuotea, lakini lilitafsiriwa kama eneo la kuotea. Kwa upande wa hilo tukio nalo unalichambua vipi?
Mimi kwanza, yani upande wa Yanga kusema kweli, hata wakiwa na mpira uwasiangalii. Sasa nitasema uongo. Ila nikueleze kidogo. Inawezekana ikawa imetafsiriwa offside baada ya mpira kwenda wavuni. Nasema offside imetafsiriwaje? Ndio maana kwa Dube sikutaka kuzungumza. Yaani kuna mtu anachukua mpira hayuko offside. Hata sisi sio tafsiri offside ile ni moja tulotia wavuni. Lakini kipi kilichonyanyuka mapema kati ya tafsiri yenyewe ya offside au mpira kuelekea?
Yaani huyu ananyanyuliwa kibendera baada ya mpira kuingia. Mimi ndo shaka yangu inapoanzia. Huyu anaambiwa yuko offside, pamoja alikuwa onside. Kwani hata sisi nenda kafanye marudio, lipo tukio tuliambiwa offside wakati hatuko, ilikuwa onside. Mpira wa mwisho walikuwa wanakwenda kuumiliki huyu Loemba. Hatukuzungumzia bendera ilifanana na tukio, hata kama umekosea, pengine uliashumu mchezaji alizidi, unasubiri mpira unaingia kwenye wavu ndo unanyanyua. We unaagizwa, manake uliagizwa hapa goli lisiingie. Na eneo pekee ambalo unaweza ukawa na mchezaji hatari kuliko wote ni kuchukua waamuzi wakawa upande wako, kwa sababu wao ndo wanakubali au kukataa. Sasa kipindi hiki tutateseka sana kwa mtindo huo. Si tuambie hao wanaowatuma waamuzi wana mamlaka, usiwataje. Hichi kituo chako kinafungiwa unioni tena huko. Umenielewa vizuri? Wachukue na wao filimbi. Tunapokwenda watatuambia tu, kwa sababu si ni timu ya mpira na ndio timu pekee yenye vikombe vingi Tanzania hii unachukua. Simba Sports ina vikombe kuliko timu nyingine yoyote. Ila Yanga anatuongoza kuchukua ligi kuu tu mara nyingi. Ndio timu ambayo ina rekodi kubwa kuliko timu nyingine, robo finali 8, nusu finali mwaka 74 na Mihali Al-Kubra ya Misri. Hata kombe linaanza 65, si ndio kwanza kubeba. Ndio tuna haki.
Diarra kuondoka kama nyota wa mchezo anastahili?
Naam. Nyota wa mchezo jana alikuwa Kibabage, ushamba tu. Nyota wa mchezo alikuwa Kibabage. Kwa watu wote wanaojua mpira kumpa Diarra ni ushamba tu. Kafanya nini mpaka unampa? Yaani kufanya zile saving. Ile ilikuwa ni hatari tu zinakuja. Nyota wa mchezo jana alikuwa Kibabage na kufanya saving za kutisha. Au kama wamempa kwa sababu ya kuchelewesha muda. Hiyo mimi siwezi kujua, wa TFF wamevurugwa. Kama alichelewesha muda ndio ilikuwa sababu. Mimi sina doubt. Lakini kwa maana ya Kibabage alikuwa hatari kuliko wachezaji wote katika uwanja. Hata wakina Gue, mimi Mfaransa, sisi tunamuita Gue. Mmenielewa vizuri? Na hawa wenzie kina nani Aura sijui sawa kina Clatous Chota Chama hawakufanya kazi iliyofanywa na mwanaume Kibabage. Yaani huyo mtoto mimi sikuwahi kuamini. Kwanza sikuwahi kumkubali kwenye dunia ya mpira. Ila ananishawishi taratibu dadangu tukafahamu mapema. Ningemuita shemeji. Unampa unapata kizazi japokuwa kifupi fupi vile mbegu mbaya, lakini unapata kizazi shekhe. Lazima kwenu kuwe hivyo. Kwa jana kupewa nyota wa mchezo ule, sijui kimetumika nini. Labda kama wachambuzi watazungumza wanishawishi na mimi nitakubali. Ila kwangu mimi alikuwa Kibabage.
Libasse Gueye kiwango bora sana, 1v1 nyingi ameonekana kuwa mshindi. Pengine tungetaka umgusie na yeye, nini ambacho umekishuhudia kutoka kwake kwenye dabi?
Na ndio ubora wa Simba Sports. Yaani unaposema una mchezaji ambaye Mohamed Shabalala ana mechi nyingi. Yaani kwa jana pale unapoweka uwanjani watu wachache sana, kama wapo mmoja au wawili walomzidi wingi wa mechi, uzoefu. Lakini jana alikuwa anafanywa kama mtoto. Mpaka akawa anamlalamikia Baka, njoo mapema. Yaani huyu mimi siwezi kumkaba, ila afadhali tuwe wawili. Na mwanaume akawa anatembea humo humo katika watu wawili. Yule ni kinda, na ni kinda mwenye talent, amepita katika dunia ya mpira. Dunia ya mpira inaanza katika chekechea, Huko katika ngumi wanaita amacha, sisi kwetu ndo tunaita academy. Yule amekaa kwenye academy za mpira, ametunzwa, anajua. Saizi hapa nilipo kumebaki hatua mbili kufika kwa adui yangu. Sawa, kwa kasi nilionayo, nikiendesha mpira na wai mimi. Adui mwepesi namsogelea mpaka hatua ya mwisho. Na ndio maana alichokuwa anakifanya jana Shabalala ni miongoni mwa watu wepesi. Alikuwa anakwenda kumfinya mwisho kabisa. Mpira wewe na mguu wangu 50 kwa 50, mimi nautengeneza kwangu unakuwa 60, kwako 40. Inapatikana Simba ndo na professional wake. Huwezi kuona sehemu nyingine. Ila ukitaka mtu anakimbia hadi nje ya uwanja Pacome, hamna kitu. Shekhe mchezaji angenunuliwa Aziz Ki kwa. Tuletea masiara. Aziz Ki si huko Wydad. Hakuna ofa iliwahi kuja kwa mwamba. Kitaka na hata yule huyu jamaa unamzungumzia huyu Gue na huyu Aura, sijui kama tunaweza kumaliza nao msimu, kwa sababu hii chukua sasa nayo miongoni mwa timu bora duniani. Bora kweli kweli, na ni vyuo viko vitatu tu. Ajax Amsterdam Uholanzi, Rio de Janeiro Brazil na Simba Sports. Vyuo sijasema academy. Ndio mtakuja kuniuliza maswali. Soma maneno yangu, hata Morrison anakiri. Ameita Simba University. Vyuo huwaga vikai na mtu. Ukija ofa tutakupa. Kwa hiyo ule ni ubora wa Simba. Unapozungumza ubora wa Simba sasa unazungumza winge, unazungumza Aura, unazungumza na Gue. Sasa unazungumza mashambulizi ambayo kwanza hayapotei, yatakuwa yako salama mguuni. End the day ukikosea wanakuhukumu. Tatu, wanafanya uwanja kuwa mdogo kwa timu yao, kuwa mkubwa kwa wapinzani. Kwa sababu mimi na uhakika jana ukiuliza wachezaji wa Yanga baada ya mechi watasema ule mpira uko size 20. Walikuwa wanauona ule mpira kama size 20, yani hauchukuliki. Kwa hiyo jana tumewatesa sana wa jamaa. Mimi leo nimeamka kwanza nimesahau hata kula daku. Mambo yakiwa mazuri unasahau kula daku. Sisi na ubingwa tukose, ila tunafundisha watu kwamba tunaambia hawa ni mabingwa wa kuunga. Na ndio maana utaona ajabu bingwa wa nchi mara mbili anaishia makundi.
Simba walihitaji nini cha ziada kushinda mchezo?
Alihitaji mwamuzi atende haki tu. Hamna kitu chengine. Hili lile liwe goli, mechi imeisha.
Shukrani sana sasa.
Asante sana bwana.